Waafrika wengi wanakimbilia kule kwenye umri, kwa mimi mtu mzima, mimi mtu mzima. Kule kuna mshahara wa bure ambao hauna gharama. Sikiliza mshahara wenyewe. Kuna thamani ya bure ambayo ilipii kodi. Inaitwa mtu mzima dawa. Ndio wanakimbilia kule ili ukifika mara mimi nataka niseme kama mtu mzima. Mshahara wa bure huo ukugharamia. Nini mimi mtu mzima na miaka 65 70, mimi mtu mzima. Ndio kinachofanya Waswahili wakimbilie kule kutaka heshima ya bei rahisi. Tutaelewana tu, wewe tulia tu. Jamani sikiliza, mimi na utu uzima wangu huu. Sije kuna jambo kama hili unamuuliza mtu mzima miaka mingapi? Na 70. Sasa hayo maisha umefaidi lini wewe? Hayo maisha hasa umefaidi lini? Wewe ukiwa kijana miaka 30 ulizarauliwa. Kijana kaa chini, waseme watu wazima. Unakaa chini. Kijana kaa kaa kaa, vijana hawa. Ukiwa mtu mzima nao yatakuta hayo hayo. Wazee nao kaa bana. Sasa ulifaidi lini? Kule ulikuwa unadharauliwa ujana. Umekuja huku wazee nao bwana. Wampita na wakati hapa. Kule ulikuwa unaambiwa kaa chini kijana, huku unaambiwa bwana kaa chini bwana mzee, mpita na wakati. Siku kuna smartphone, si kuna nini, unajua wewe. Kaa. Hiyo 70 yako ndio mahali pa kufaidi maisha sasa unaelekea kwenye ujana. 70, 80, 90 kwenye ujana. Hapo ndio unakuwa mtu hasa hapo. Wewe ndio sasa mimi mtu mzima. Na mnakaa pale sebuleni na ule mchumba wako wa zamani. Mnaangalia TV. Mnakaa pale sebuleni na ule mchumba wako. Si mna miaka 65. Mnaochi TV. Watu wazima hao. Nakwambia kweli, na utakufa. Kwa mahesabu ya Mungu, mtu mwenye miaka 60 ndio kijana wa kutumainiwa. Kama mpira ndio ile nimesema off time. Kuna kipindi cha pili cha miaka 60 mingine. Hizo ndio kwa mahesabu ya Mungu na kwa mahesabu ya watu wote walioendelea. Nenda Korea Kusini, wanaamini kijana anaanza kuwa kijana miaka 60. Watu wote walioendelea hawaamini miaka hiyo. Nyinyi mnasema umekaa na yule mchumba wako wa zamani, wewe unajisikiaje? Na mimi nimeamka kiuno kinauma. Na wewe kwa kichwa kwa mbali, kwa nini? Utu uzima tena. Una miaka mingapi wewe pumbavu? Hata unavyotembea, hata umekuwa unaweza kutembea vizuri, ndio unajivuta nini? Na miaka 63 siku hizi, umri umeenda. Umri umeenda sana. Na 70, na karibia 70. Umekaa na kale kabwana kako zamani, vyote umezeeka, umekuwa babu pale na ule. Na bahati mbaya ukiwa na Silvia wangu babu, ndio unasikia raha. Wewe ndio kuishi naye bado 70, bado kijana katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Kwanza unasema nimechoka sana, unataka kwenda wapi baada ya hapo? Unataka kwenda wapi? Maana anasema mimi nimeenda, sasa inakuwaje? Unakwenda wapi? Unaenda wapi? Mbinguni. Umekufika. Unakujua mbinguni wewe? Unaenda wapi? Sawa, unaenda mbinguni. Mbinguni kupo tu. Mbinguni hakuna haraka kwenda mbinguni. Mbinguni kupo tu. Una haraka ya wapi? Mbinguni kuna maisha ya milele. Una haraka ya wapi? Kupo. Kupo tu milele na milele. Una haraka ya wapi? Wanasema fainali uzeeni. Fainali sio uzeeni, fainali ni mbinguni. Kwa ndio utaulizwa ulifanya nini duniani.